أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد، وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. أيها الأحبة، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza napenda kuwapeni hongera Waislamu wote wa hapa nchini kwetu Tanzania, lakini vile vile Waislamu wote duniani kwa kuingia rasmi kwenye mwezi huu wa mfungo sita, mwezi ambao Waislamu duniani kote wanakumbuka mazazi ya mtume wa mwisho, mazazi ya kipenzi chao, mazazi ya kiongozi wao mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambayo sisi huku africa ya Mashariki huwa tunasherehekea na kukumbuka mazazi ya bwana huyu kuanzia mwanzo wa mfungo sita mpaka kufikia mwanzoni mwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kipindi hicho chote sisi husherehekea mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Katika mwaka huu wa mazazi mapya ya Bwana Mtume, mwaka wa 1440, na katika karne hii tuliyokuwa nayo, hakuna jambo kubwa, hakuna jambo zito na hakuna jambo muhimu la kuweza kubebwa ni Waislamu, la kuweza kuchukuliwa ni Waislamu, la kuweza kuwekwa kwenye vichwa vya Waislamu kama jambo la Waislamu kujitambua ya kwamba wao ni umma mmoja. Hakuna jambo muhimu la Waislamu kulijua na kulitambua na kuliimba katika mazazi haya ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwenye mwaka huu wa 1440, la kuliimba kama ujuzi wa Waislamu ya kwamba wao kama umma mmoja Wao kama watu wamoja, kitabuhum wahid, kitabu chao ni kimoja. Hakuna jambo la Waislamu kuliimba kwenye karne hii nzito, kwenye miaka hii ya hatari, kwa Waislamu wenye basira, kwa Waislamu wenye muono, kama kutambua ya kwamba huyu wanayemsherehekea, huyu wanayekumbuka mazazi yake Sayyiduna Muhammad, ya kwamba mtume huyu ni mtume wa watu wote na kwamba mtume huyu ni mmoja, nabiyuna wahid. Kwa ibara nyingine, umma mwaka huu mpya wa mazazi ya mtume uimbe, useme, utangaze, ulinganie kila wanapokuwa ya kwamba wao ni umma mmoja, ya kwamba kitabu chao ni kimoja, ya kwamba mtume wao ni mmoja. Ummatun wahidatun, kitabun wahidun, nabiyun wahidun. Umma mmoja, kitabu kimoja, mtume mmoja ambaye tunakumbuka mazazi yake. Haya yakiimbwa, haya yakisemwa ni Waislamu, Waislamu kuna mengi yatakayong'aa katika vichwa vyao na katika mustakbali wao. Lakini Waislamu watakumbwa ni matatizo na Waislamu watakuwa dhaifu madal hayat, katika maisha yao yote, kama watajisahau ya kwamba wao ni umma mmoja, kama watajisahau ya kwamba kitabu chao Qur'ani ni kimoja, kama watajisahau ya kwamba mtume wao ni mmoja. Uislamu utabakia dhaifu kama unavyouona, na utazidi udhaifu siku hadi siku. Kwa nini? Kwa sababu adui yao anajua wapi pa kuwafanya wawe madhaifu. Wakoloni la rahimahumullah, kabla ya kukaa kwenye mkutano ulioitwa mkutano wa Berlin, Berlin Conference, kabla ya mkutano ule wa kupanga mikakati namna gani ya kuitawala Afrika na kuwatawala wa Afrika na kuwafanya watumwa, kwanza walitusoma sisi wa Afrika, walituma watu wa kuja kutuangalia madhaifu yetu yako wapi, nguvu zetu ziko upande gani. Wakalitembelea bara la Afrika, wakapita sehemu tofauti, wakakaa na machifu wetu na watawala wetu, wakagundua nguvu za Waafrika ziko upande kadhaa, udhaifu wa Afrika uko upande kadhaa. Wakakaa wakatugawanya, wakaja wakatutawala, na wakaacha athari za ukoloni na utawala wao bado zinawala na kuwatafuna wa Afrika mpaka leo. Sasa Waislamu maadui zao wanawasoma vizuri, nguvu zao ziko wapi Waislamu? Maadui wanatambua nguvu za Waislamu ziko kwenye kitu kimoja muhimu, na kitu hicho kitabu cha Waislamu ambacho ni Qur'ani imekizungumza. Nguvu zao ziko wapi? Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum faasbahtum bini'matihi ikhwana. Aya inasema nguvu za Waislamu ziko kwenye umoja wao. Ahlu sunnati wal jamaa, Ashia, Alibadhiya, Alzaidiya, Aldhahiriya na madhhabu nyingine za Kiislamu, siku zikikubali kuwa kitu kimoja, Zikaamini madhehebu hizi kwamba wao ni umma mmoja, zikaamini ya kwamba kitabu chao ni Qur'ani kimoja, zikaamini ya kwamba mtume wao Muhammad ni mmoja. Nguvu hizi ni nguvu kubwa za maajabu. Kwa hiyo maadui wanatambua upande huu, na maadui wanatambua upande wa udhaifu. Waislamu tutawafanya vipi wawe dhaifu? Kuwafanya kuwa dhaifu ni kuwagawa, ni kuwaambia nyinyi ni mashia, nyinyi ni masuni, nyinyi ni maibadhi, nyinyi sijui ni madhehebu gani. Tukashawagawa hivi tayari washakuwa dhaifu, kwa sababu siku zote unapotaka kuwatawala watu wagawe. Farriq tasud, divide and rule, wagawe watu ili uweze kupata mbinu za kuwatawala. Lakini kama hujawagawa huwezi kuwatawala. Kwa hiyo Sunni abaki Sunni, Shia abaki Shia, Ibadhi abaki Ibadhi, Dhahiri abaki Dhahiri, Zaidi abaki Zaidi. Hapo utaweza kuwatawala na kuwaingilia kisawasawa. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kama kuna kipindi cha kuimbwa ya kwamba sisi ni umma mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja, hakuna kama zama hizi. Muhammadun Rasulullah, Muhammad ni mtume wa Mungu. Hii ni aya ya Qur'an ambayo wanaiamini Waislamu wote. Mashia wanaamini ya kwamba huyo Muhammad ndiyo mtume wao, na Ahlusunna na wengineo nao wanaamini hivyo hivyo ya kwamba mtume wao ni nani? Ni Muhammad. Muhammad ambaye ni Rasulullah, ni mjumbe wa Mungu. Na katika mambo ya bwana huyu, wale aliyokuwa nao siku zote walikuwa ni watu makini, ni watu ngangari, ni watu mashujaa mbele za maadui, lakini ruhamau bainahum, la ilaha illa Allah, kati yao wanaoneana huruma, kati yao wanapendana. Yoyote wao anayesema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah, basi maahu, wanampenda, wanaelewana naye, wanakaa naye vizuri. Kwa nini? Kwa sababu ni mwenzi wao, ni maahu, walladhina maahu. Mara nyingi huwa hizi aya sisi huzitafsiri kana kwamba tuko karne ya kwanza ya Hijri. La, walladhina maahu, mpaka leo wako watu wako na mtume. Haziwahusu maswahaba tu kwamba maswahaba waliokuwa na mtume hao walikuwa wako ngangari mbele za maadui. La, Al-Imamu al-Baqir, Baqiru ulumi al-awwalina wal-akhirin salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema Qur'ani inaposhuka kwenye jambo fulani, Qur'ani hiyo inaendelea, sio maiti. Kwa hivyo Qur'ani iliyoshuka kipindi cha mtume ikasema ya kwamba wale ambao wako na mtume ni ngangari, ni madhubuti kwa maadui, Qur'ani ile ndiyo inayoendelea mpaka leo. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, mbele za Muislamu mwenzako, sifa iliyoelezwa ni mtume na Qur'ani, walladhina ma'ahu, mbele za maadui wa Uislamu ni ashidda, lakini kati yao ni ruhama. Mbele za Waislamu wenyewe kwa wenyewe wanahuruma, wanahurumiana, wanapendana, wanasikilizana. Hivi ndivyo sira ya Waislamu na ndiyo mwenendo wa Waislamu. Muhammadur Rasulullah. Kwa hivyo mtume wetu ni mmoja, na bahati nzuri na jambo la kufurahisha, Masuni na Mashia na madhehebu za Kiislamu zote zinaamini za kwamba mtume huyu Muhammad ndiyo wa mwisho, ni khatamun nabiyyin.
Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah wa khataman nabiyyin. Ma kana Muhammadun aba ahadin min rijalikum, Muhammad si baba wa yoyote katika vijana wa kiume, lakini ni Rasulullah wa khataman nabiyyin, na ni mtume wa mwisho. Sisi mtume wetu ni mmoja, mtume wetu huyo mmoja, sote tunaitakidi ya kwamba ni mtume wa mwisho na wala hakuna mtume mwingine baada yake yeye, khataman nabiyyin. Alafu katika jambo la kufurahisha kwa sisi tunaoamini ya kwamba mtume wetu ni mmoja, angalia Waislamu wanavyokubaliana. Huyu mtume ambaye amezaliwa masiku tuliyokuwa nayo, masiku haya, Waislamu wote wamekubaliana kwamba amezaliwa mfungo 6 Rabiul Awwal, haina ikhtilafu. Mashuhur ya Mashia na mashuhuri ya Masuni wanakubaliana kwamba huyo mtume wao wa mwisho, huyo mtume wao mmoja amezaliwa Rabiul Awwal, amezaliwa mfungo 6. Angalia mpaka mwezi aliyozaliwa wamekubaliana. Si hivyo tu, wamekubaliana maulama wa Kishia na maulama wa Kisuni kwenye mambo mawili muhimu. Naomba mnisikilize kwa makini hapa. Baadhi ya maulama wa Kisuni na baadhi ya maulama wa Kishia, akiwemo Thiqatul Islamu wal Muslimin, Ayatullahi fil Alamin, Hujjatullahi ala al-khalqi ajma'in, Al-Kulaini al-Azim, sahibu kitabi al-Kafi rahimahullah. Sheikh Al-Kulaini mwenye kitabu kikubwa cha hadithi cha Mashia anayeitwa Sheikh Al-Kulaini, yeye amekubaliana na Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mtume amezaliwa mfungo 6 lakini mwezi 12. Yani uone hawa Mashia na Masuni wakitiliwa fitna ni kijidudu kibaya, wakiambiwa nyinyi Mashia kule na Masuni kule ni matatizo, ni balaa. Sheikh Al-Kulaini, wama adraka man huwa Al-Kulaini. Kitabu Al-Kafi cha Sheikh Kulaini, hadithi zilizomo ndani yake, kusanya hadithi za Masuni, vitabu vyao 6 vyote havifikii idadi ya hadithi ya kitabu Al-Kafi. Kwa hiyo ni kitabu mama kwa Mashia. Shekhe huyu anakubaliana na Ahlus Sunna wal Jamaa kwamba mtume amezaliwa mfungo 6 mwezi 12. Ummatun wahidatun, umma mmoja. Quranun wahidun, kitabu kimoja. Nabiyun wahidun, mtume mmoja. Wapi kuonyesheana vidole na kugombana na kuvutana? Haya, upande wa kwanza huo. Upande wa pili, mashuhuri ya Mashia kwamba mtume amezaliwa tarehe 17. Hiyo mashuhuri ya Mashia, mtume amezaliwa tarehe 17, kuna gurupu la ulama la Ahlus Sunna wal Jamaa nalo linakubaliana na Mashia kwamba mtume kazaliwa tarehe 17. Haya, mnagombana kwa lipi? Kumbe ndani ya safu ya Masuni wako wanaosema maulama wakubwa mtume amezaliwa mwezi 12, wengine wanasema kazaliwa mwezi 17. Na Mashia nao wako wanaosema mtume kazaliwa mwezi 12.
Na Masuni wanaosema kazaliwa mwezi 17. Kwa hiyo pande zote mbili, wako Masuni wanaosema, wako Mashia wanaosema. Haya, ugomvi uko wapi? Ummatun wahidatun. Kumbe nyote ni kitu kimoja baba. Kitabu chenu kimoja, mtume wenu vile vile mmoja. Kumbe hata siku ya kuzaliwa pia mnakubaliana, mwezi wa kuzaliwa pia mnakubaliana. Sasa nataka nikupe habari nzito kabisa, habari za kufurahisha hizi ambazo mashia hawazipingi na masuni nao vile vile hawazipingi. Yani vile watu walivyokuwa kitu kimoja, lakini kuna kadudu kabaya hako kanakotaka kuonyesha kwamba masuni na mashia ni tofauti. Kadudu kabaya. Sasa angalia namna ya kuzaliwa kwake. Masuni wanakubaliana na mashia ala dhuhuri lkaramat fi wiladatihi lmubarak, kwamba kuna karamati nyingi zilizodhihiri siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini sitaki nikazame kwa maulama, akina maulama wakubwa wa kishia walioandika mashairi mengi ya kumsifu Mtume, mazito na mazito na makubwa. Napenda nibakie na mashairi yanayojulikana katika jamii yetu ya Kiswahili na ya mwambao huu. Napenda nibakie na sifa za Mtume kwenye kitabu cha alimu wa Kisuni, alimu wa Kishafii, mfuasi wa al-Imamu Shafii, mwana Kadiria, mwana Tariqa, Ashaikhu Jaafar al-Barzanji. Kitabu cha Barazanji kinajulikana humu. Sasa angalia virozo na maajabu, karamati zile mashia hawazipingi zilizoko ndani ya Barazanji. Siku ya kuzaliwa kwake, utiyat ummuhu fil manam faqila laha innaki kad hamalti bisayyidil alamina wa khairil bariya. Huyu ni Sheikh Barzanji, msuni, mshafii, mwana tariqa. Anayoyasema mashia hawayapingi, wanayakubali. Mama yake Mtume alifuatwa usingizini alipokuwa ni mjamzito, akaambiwa wewe kad hamalti bisayyidil alamin, umebeba sayyidul alamin, umebeba bwana wa viumbe wote duniani. Ujauzito uliokuwa nao ni wa sayyid, na ndiyo maana ukawapata mashia masharifu wanawahitaji, wanawaita masayid kwa kufuata babu yao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innaka kad hamalti bisayyidil alamin wa khairil bariya. Haya, si hivyo tu, siku ya kuzaliwa kwake Barzanji anasemaje? Sahibul Barzanji, hadhara ummahu lailata maulidihi Asiyatu wa Maryam min alhadhirati alqudsiyya. Ule usiku wa kuzaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ale, mama yake alihudhuriwa, alijiwa ni Asia na Maryam na wanawake watakatifu kutoka peponi. Wao ndio wakasimamia mazazi ya nani? Mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndiyo mtume wa Waislamu, umma wahida, umma mmoja, kitabun wahid, kitabu kimoja, na mtume mwenyewe ndiyo huyu Muhammad, mtume mmoja ambaye wote tunakubaliana Waislamu sunnatan wa shi'atan kwamba Sayyiduna Muhammad si mwanadamu wa kawaida, sio kama mimi na wewe.
Na wale wanaosema kwamba mtume ni mtu wa kawaida hawajaielewa aya ya Quran, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Hawajaielewa aya ya Quran. Na ndiyo maana mara kwa mara tukanakili maneno ya Habib kwenye kitabu chake Simtu Durar ambacho mnakiimba na mnakisoma kwenye madrasa hizi. Anamsifu Mtume Al-Habib, anasema ya kwamba Muhammad ni basharun la kalbashar, si mwanadamu wa kawaida, na ni nur ambayo bado dunia haijamtambua. Wa nuran hayyara al-afkara dhuhuruhu wa bahar. Ndugu zangu, sisi ni umma mmoja, kitabu chetu ni kimoja, mtume wetu ni mmoja. Kitabu chetu tunaamini masuni na mashia ya kwamba la yaatihi albatil, hakina mapungufu wala hakina matatizo, ni haki tupu. Ndiyo imani ya mashia, ndiyo imani ya masuni. Kitabu chetu tunaamini ya kwamba inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Sunna na Shia tunaamini kwamba anayeilinda Qur'ani na aliyoilinda Qur'ani na haijabadilika ni nani? Ni mwenyewe Mwenyezi Mungu mwenyewe ameahidi ndani ya Qur'an, na kwamba hakuna mtu anaweza kuleta mfano wa Qur'an. Na ndiyo maana vile vidudu vibaya vilikuja na tuhuma kubwa tu, vikasema mashia wana Qur'ani yao nyingine. Lakini alhamdulillah, alhamdulillah, hatujawahi kuiona kopi ya msaafu wa mashia. Ni maneno tu ya mitandao, na tuiite maneno haya ni propaganda, advertisement. Ni kile kidudu katika kuwagawa watu ambao kitabu chao ni kimoja. Ili tuwagawe Waislamu tufanyeje? Tuseme ya kwamba mashia wana Qur'ani nyingine. Sasa ilionekana wapi? Mashia wengi duniani wako Irani, Qur'ani hiyo Irani haijaonekana, virozo na maajabu. Mashia kwa wengi wako Iraki, Qur'ani hiyo haijaonekana Iraki. Mashia kwa wengi wako Bahrain, haijaonekana Bahrain. Mashia hao kwa wengi wako Kuwaiti, haijaonekana Kuwaiti. Mashia hao kwa wengi wako Saudi Arabia. Tunaweza kushangaa Saudi Arabia kuna mashia. Saudi Arabia makao makuu ya Uwahabi, kuna mashia wengi. Msaafu huo wa mashia haujaonekana. Mashia wengi wako Lubnani, Lebanon, Qurani hiyo haijaonekana. Mashia wengi wako Pakistan, Qurani hiyo haijaonekana. Mashia wengi wako India, Qurani hiyo haijaonekana. Sasa iko wapi Qurani ya mashia? Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Kote huko ukitembea miji niliyoitaja, Qurani unayoipata ni ile ile inayochapishwa Almamlakatu Alarabiyatu Saudiya, inayochapishwa Saudia ndiyo inayosomwa kwenye miji ya mashia birasmi luthmani, kwa chapa ya Uthmani, kwa khati ya Uthmani ndiyo inayosomwa. Naomba salawatu. Ni Qurani ile ile, kitabuna wahid. Kwa nini tugombane? Kwa nini tunyosheane vidole? Kwa nini tukufurishane? Kumbe Qurani ni ile ile. Na bahati nzuri kwa hapa Tanzania, bali ni Afrika Mashariki, walimu wanaosomesha Qurani majumba ya mashia ni mashekhe wa Kisuni. Yani watoto wa kishia wadogo hapa Tanzania iwe ni Dar es Salaam, iwe ni Tanga, iwe ni wapi, mashekhe wanaosomesha Qurani watoto wadogo wa kishia ni mashekhe wa Kisuni, si mashia. Sasa yupi anayependa amsomeshe mwanawe mdogo itikadi ambayo haikubali? Kitabu chetu ni kimoja, Kwa hiyo ni tuhuma hii ilienezwa kwa nguvu kubwa. Umma wahida, umma mmoja, swala tano zile zile za Waislamu wote, hija ile ile ya Waislamu wote, zaka ile ile ya Waislamu wote, kuelekea kibla kule kule kwa Waislamu wote. Zamani kulikuwa na tuhuma mashia wakiswali wanaelekea Karbala. Karbala wapi na wapi na mashia? Mashia wakiswali wanaelekea kibla kile kile kilichopo Almamlakatu Alarabiyatu Saudia, kibla kile kile kilichopo Saudia ndicho wanachoelekea mashia, hawana kibla chingine. Qurani ile ile wanayosoma ndani ya swala wanaosoma Waislamu ndio ile ile, hakuna nyingine. Lakini ndugu zangu, nataka nirudi kama nilivyosema ya kwamba adui wa Waislamu kunatakikana vitu viwili muhimu kwa wanawazuoni na wasomi leo, na hususan napenda nielekeze haya maneno kwa kusudi kabisa, na hususan kwa maulamaa wa Kisuni. Narudia tena hapa, napenda nielekeze haya maneno yangu hususan kwa maulamaa wa Ahlus Sunna wal Jamaa Tanzania nzima na duniani, kwamba wawe na upeo mkubwa katika kumjua adui wa Uislamu ni nani. Naomba nirudie tena maneno haya makubwa na mazito. Maulama wa Kishafii, maulama wa kitwarika hususan Tanzania, wawe makini kwamba ni nani adui wao wa Waislamu, nani adui wa Uislamu. Wawe makini mno sana, wawe na upeo huu mkubwa. Nimewahi kusema kwamba kwa mazingira tuliyokuwa nayo, mwanawazuoni na shekhe na imamu na alim leo hii, kama kusoma ni minal mahdi ila lahdi, basi kipindi hichi ni wajibu mno. Kama kusoma ni siku zote mtu asome, kipindi hichi ni muhimu mno. Hakuna kipindi kibaya tulichokuwa nacho kama kipindi hiki tulichokuwa nacho. Ni kipindi kizito mno, kipindi cha kumtambua ni nani adui wa Waislamu. Adui wa Waislamu ndio huyu huyu aliyewaleteeni tuhuma Waislamu, akawatangazieni kwamba mashia wana Qur'ani nyingine, lakini Qur'ani hiyo alhamdulillah haijaonekana. Nataka hapa kuwapeni adui vipi anavyofanya kazi. Kila siku anatengeneza jambo, na anatengeneza jambo kwa nia gani? Kwa nia ya kuwagawa Waislamu. Na sitaki nitaje mahisabu niliyokuwa nayo ya fedha inayotumika kutoka kwenye nchi fulani, fedha inayotumika kwenye kuwagawa Waislamu. Sitaki nikataja kwa nchi ka ovyo ovyo. Fedha mabilioni ya dola yanayotumika, malengo makubwa ni kupiga umoja wa Waislamu. Kwa hiyo sasa kila siku kuna tuhuma. Ilikuja tuhuma mashia wana Qurani nyingine, ikaendezwa, ikapelekwa hiyo, ikapelekwa kila mahala. Asangalia virozo, hiyo kopi ilionekana kwa mkoloni anaitwa Master Brown, Mwingereza huyo. Wama adraka man humul ingliziyun ashabul fitan. Kopi kwa Mwingereza huyo Master Brown, haiko kwa mashia hata mmoja, iko kwa Waingereza. Wakoloni hao wanahitajia darasa maalum. Kopi ikapatikana huko. Si hivyo tu, zikaletwa tuhuma nyingi tu. Mashia sijui wana hii, mashia wana mutaa, mashia sijui wanakusanya swala. Yani kukusanya swala ikafanywa ni ishu ya kuwagawa Waislamu. Billahi alaikum, hivi hamuoni aibu? Mgawanywe kwa mashia kuswali ya dhuhuri na alasiri, liwe ndio hilo ni jambo hamwezi kukaa pamoja.
Wanaoa muta, wanaoa ndoa ya muda, lakini wanaoa ndoa ndoa ya muda, sio wanazini, wanaoa ndoa. Sasa jamani, watu wanaoa ndoa ya muda iwe ni sababu ya kwamba hao hamwezi kukaa nao ni makafiri? Wanaoa ndoa ya muda kwenye yote mko nao, lakini mushkeli ndoa ya muda. Alhamdulillah, leo hii jambo la ndoa ya muda limekwisha, hatuna tena tuhuma ya ndoa ya muda. Unaisikia wapi sasa? Maana kinyume chake kuna ndoa ya hadaa. Kinyume ndoa ya muda kuna ndoa ya hadaa, na Mtume anasema man ghashana falaisa minna. Sasa tuhuma hiyo imekwisha. Sasa mashehe na maulama na maimamu Tanzania hususan mmeletewa fitna nyingine mpya. Fitna gani? Ipo muda mrefu, lakini sasa ndio ni update sasa. Iko katika saha. Mashia wanatukana maswahaba. La ilaha illa, umekuwa mwimbo shekhe. Mashia wanatukana maswahaba. Mashia wanatukana maswahaba. Wenyewe mashia wakisimama wanasema hivi, maimamu wetu wanasema la takunu sababin. Naomba nikueleze vipi leo unahitajika wai kwa wanawazuoni wa kisunna, unahitajika wai na basira na uelewa wa mambo. Na hili nalizungumza kutoka ndani ya roho yangu kwa sababu mimi nawapenda Waislamu na ninaipenda Tanzania na ninaipenda nchi hii ibakie watu wake wanapendana, wanaelewana. Na ninajua kwamba yaliyotokea Mashariki ya Kati ya kuchinjana Waislamu kwa Waislamu, Waislamu na wasio kwa Waislamu, ni kwa sababu ya chokochoko ndogo ndogo hizi. Mashehe na wanawazuoni na wanatwarika tusizipe nafasi. Sisi tunawatambua maulama wakubwa wa kisuna nchi hii, walimu wao ni mashia, na mkitaka tuwataje tutakuja kuwataja. Maulama wakubwa wa Kiislamu wa Ahlus Sunna wal Jamaa nchi hii tunatambua wamesomeshwa ni mashia, tunajua majina yao na walimu wao. Hao walimu walikuwa hawatukani maswahaba? Mbona mnaimbishwa wimbo kama watoto? Samahani kwa kusema neno hilo. Mbona mnaimbishwa? Mashia wanatukana maswahaba. Kwa hiyo mashia ni makafiri kwa sababu wanatukana masahaba. Ayu ilmin hadha? Ndiyo akida ya kisunna inavyosema hivyo, anayetukana maswahaba ni kafiri. Mbona usuni wetu tunauacha, tunakwenda tena kwa maadui wa Uislamu? Wenyewe wanasema, maimamu wao wanasema la takunu sababin, msitukane. Hii ndiyo maimamu wa kishia wanavyosema. Al-Imamu Sajjad salawatullahi wasalamuhu alayhi katika kitabu cha dua maarufu kwa mashia As-Sahifatu Sajjadiyya, anawaombea Mungu masahaba, anawaombea Mungu masahaba. Na hao maimamu wa kishia baadhi yao ni masahaba. Maimamu wao wanasema kutukana ni haramu. Mtume wa mashia ambaye ndiyo mtume wa Uislamu anasema vile vile kutukana ni haram, sibabul muslimi fusuq, kumtukana muislamu ni ufasik. Sasa acha imamu mtume, mashia katika jambo ambalo la kusifiwa, wao hawaruhusiwi kuwafuata maulamaa waliokufa. Tutumie neno taklidi, kuwakalidi maulamaa waliokufa. Mashia wao wanawakalidi maulama waliokuwa hai, yani wanawafuata kwenye kila kitu. Ndiyo maana ya taklidi.
Katika maulama wakubwa leo duniani wanaofuatwa ni Mashia, nitataja wawili tu, wako wengi. Mmoja ni Zaimu al-Hawzat al-Ilmiya Ayatullah al-Udhma As-Sayyid Sistani hafidhahu Allah wa ra'ah. As-Sayyid Sistani kiongozi wa Hawzat al-Ilmiya, wa vyuo vya kidini. Naona sifa hiyo. Zaimul Hawzat al-Ilmiya, kiongozi wa vyuo vya kidini vya Mashia, Agha Sistani anasema hivi: kutukana masahaba ni kinyume na mafunzo ya Ahlul Baiti. Huyu ndo anayefuatwa ni Mashia duniani. Mwingine anayefuatwa ni Mashia duniani ni Ayatullah al-Udhma waliyu amri al-muslimin al-Imam al-Khamenei hafidhahu Allah wa ra'ah. Ayatullah al-Khamenei, kiongozi wa Waislamu duniani, yeye anasema kuwatukana masahaba, kuwashambulia masahaba wakiwemo makhalifa wanne, Sayyiduna Abu Bakar, Sayyiduna Umar, Sayyiduna Uthman, Sayyiduna Ali taban, na Ummul Mu'minina Aisha ni haram. Hivi ndivyo wanavyosema maulama maraji. Kwa ibara nyingine nzuri, unapozungumza Sistani au Khamenei kama marja, ni kama vile unavyozungumza maimamu wanne wa kisunna kwa Mashia. Sasa ndugu zangu, adui wa Uislamu ameona kwamba Waislamu wana kasi kubwa ya kuwa kitu kimoja. Waislamu wamesahau kwamba Mashia wana Qurani nyingine. Hili halipo tena. Habari ya mutaa imekwisha. Sasa lakini Waislamu wanakuja kuwa kitu kimoja. Leo alhamdulillah, ni hadhara ipi inayofanywa Dar es Salaam na Ahlus Sunnah wal Jamaa Mashia hawashiriki? Si Dar es Salaam, ni Tanzania kote. Leo matunda ya umoja yanaonekana kati ya Waislamu hapa Tanzania. Unapowaona maulama wakubwa wa kisunna, maulama wa kishia wako pale. Leo Tanzania hii maulama wa kishia wako bega kwa bega na taasisi kubwa ambazo zinaongozwa ni maulama wa kisunna. Leo nani atapinga uwepo wa mashia kwenye baraza la amani, kwenye kamati ya amani inayokusanya mashehe wa kisuni na mashehe wa kishia? Kamati ya amani. Leo ni nani atapinga ukaribu wa mashia pamoja na baraza kuu la Waislamu BAKWATA? Mpaka wenyewe mashia wanasema kwamba sisi mashia hatuna mufti mwingine, mufti wetu ni Sheikh Abubakar bin Zubair. Si hivyo tu, yalipotokea masala ya ukadhi hapa Tanzania, mashia walitakiwa wapeleke kadhi, lakini mashia wakaona kadhi tunaye. Leo kesi za mashia zinapelekwa kwa shekhe wa kisuni kadhi, Shekhe Abdallah Mnyasi. Hivi ndivyo walivyo mashia jamani. Kwa hiyo nataka niwaeleze mashehe na maimamu na maustadhi kwamba kesi ya kutukana masahaba ni kadhia siasia, ni masala ya kisiasa. Jambo la kutukana masahaba ni propaganda ya kutuweka mbali kama Waislamu ambao ni umma mmoja, mtume wetu ni mmoja, Kitabu chetu ni kimoja. Na hili tukilitambua hatutobabaishwa ni yaliyoandikwa katika historia. Tukilitambua hili kama msimamo wa Mashia, hatutobabaishwa ni yaliyoandikwa kwenye historia. Yaliyoandikwa kwenye historia hatuwezi kuyafuta, yapo kwa Masuni na kwa Mashia. Lakini tilka ummatun qad khalat, ni umma umekushapita huo baba, laha ma kasabat. Leo ukitaka urudishe habari za ugomvi wa Jamal, habari za ugomvi wa Siffin, leo tunafaidika nini hapa Tanzania na ugomvi wa Jamal na ugomvi wa Siffin na ugomvi wa Naharawan? Lakini tuwe na upeo kwamba je, tunahasirika nini? Mwalimu Nyerere ameshawahi kusema kwamba ubaguzi ni dhambi inayoendelea. Ubaguzi ni dhambi inayoendelea. Mtakapokaa mkawatenga Mashia, mkasema Mashia hawa si wenzetu, si Waislamu wenzetu, lakini mtume wenu ni yule yule, kitabu ni kile kile, mafunzo yale yale, huu ni ubaguzi, mnawatenga. Mkishawatenga Mashia, msidhanie dhambi itabakia. Kesho na nyinyi Masuni mtarudi, mtajiangalia, sisi pia si wamoja. Sisi kumbe kuna Mashafii, kuna Mahambali, kuna Mamaliki, kuna Mahanafi, kuna Masalafi, kuna Mawahabi, kuna Zaidi, kuna Ansaru Sunna, kuna Dhahiri. Mtajitenga. Mashafii watakaa peke yao, wakashakaa peke yao, dhambi inaendelea. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere amesema maneno ya hekima haya, dhambi inaendelea. Mashafii watakaa nao watajiona kwamba ndani ya ushafii kuna mtu anaitwa Qadhi al-Qudat, ana rai zake za kifiqhi. Kuna mtu anaitwa Al-Imamu Nawawi, ana rai zake za kifiqhi. Kwa hiyo kumbe vile vile na sisi si wamoja. Kwa hiyo kuna gurupu la Al-Imamu Nawawi, kuna gurupu la Qadhi al-Qudat. Tuko kwenye ushafi, dhambi itaendelea hiyo, itakuja mpaka kwenye tariqa At-Tariqatu al-Qadiriyya iliyoasisiwa ni Sheikh Abdul Qadir al-Jailani au al-Kailani. Tutagundua kwamba pia tariqa si moja. Kumbe hii tariqa kuna Raziqia na hii tariqa kuna Uwaisia na hii tariqa kuna kadha wa kadha. Lakini si hivyo. Athari za watu kuvutana ni nini? Athari za watu kuvutana ni huu utulivu mliokuwa nao kukosekana, na hii ndiyo hatari zaidi. Hatari ya kuvutana ni huu utulivu mliokuwa nao. Yaumul jumua ijtama'tum fi masjidin wahid sunnatan wa shi'atan. Walioko msikitini sio mashia peke yao hapa. Hapa kuna masuni na kuna mashia, tunaswali safu moja. Leo ukianza kutugawa suni na shia, masuni hawatokuja hapa kuswali na mashia hawatokwenda kwenye misikiti ya masuni. Je, tayari utulivu, amani tuliyokuwa nayo umeiharibu, hujaiharibu? Tanzania inayojulikana ni jaziratul amni wal istiqrar, kisiwa cha amani, umekiharibu, hujakiharibu? Kwa hivyo chokochoko hizi nia yake ni kuharibu utulivu na amani tuliyokuwa nayo Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kubakiza utulivu na amani tuliyokuwa nayo katika ardhi ya Tanzania. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haya maelewano na mahusiano yaliyokuwepo kati ya dini zote katika ardhi hii ya Tanzania, Mwenyezi Mungu aendelee kuyabakisha. Na naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yoyote ambaye Ana nia ya kuondoa utulivu tuliokuwa nao na amani tuliyokuwa nayo, Mwenyezi Mungu amsambaratishe na wala asifanikiwe. Naomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe upeo, atupe ufahamu, tuweze kuelewa muamara na mbinu zinazotengenezwa ni adui katika kuwagawa Waislamu na athari yake. Bismillahir Rahmanir Rahim. Inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar inna shani'aka huwa al-abtar. Yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidatina wa maulatina Fatimata az-Zahra salawatullahi wa salamuhu 'alayha.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala amiril mu'minin wa qa'idil ghurril muhajjalin imamil mashariq wal magharib asadillahi al-ghalib sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Wa salli ala sibtay ar-rahmati wa imamay al-huda al-Hasan wal-Husayn sayyidai shababi ahli al-janna salawatullahi wa salamuhu alayhima.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Wa salli ala tis'ati al-ma'sumin min dhurriyyati al-Husayn Zain al-Abidin Ali wal-Baqir Muhammad was-Sadiq Ja'far wal-Kadhim Musa wal-Rida Ali wal-Jawad Muhammad wal-Hadi Ali wal-Hasan an-Naqi az-Zaki al-Askari wa Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wa salamuhu alayhim.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin naqis a'da'aka a'da'a ad-din bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a as-salawat.